Kesim. Kesim mara pengine imetafsiriwa kama uchawi. Kwa kutazama bao ni uchawi. Biblia inaposema kwamba kwa maana dhambi ya kuasi ni sawa na kesim, ni uchawi. Kwa ina maana kwenda kupiga ramli, Biblia inasema wewe ni mchawi tu. Wewe ni mchawi. Sasa wakati ule walikuwa wanapigaje ramli? Nyakati zile za Biblia. Kwa kuna mambo mawili matatu. La kwanza, kuna kitu kinaitwa puri, au wakati mwingine imetafsiriwa kama kura. Mnanielewa? Naomba mtu mmoja apewe microphone au ananisomea mistari michache. Kuna kitu kinaitwa kura. Au utasoma mwenyewe maana mko mbali sana pia. Okay. Basi mtu mmoja apewe microphone. Unitafutie Esther sura ya 3 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hizo kupiga kura, kulikuwa kuna kupiga kura upande wa Mungu ambayo kwa matokeo yake yalikuwa yanaongozwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo watu wa Mungu walikuwa wana Urimu na Thumimu, halafu pia walikuwa wanapiga kura. Hii ni kura ilikuwa inaongozwa na Mungu. Sasa naomba unisikilize. Kupiga kura unapokwenda kwenye Biblia sio kupiga kura kama kwenye uchaguzi. Maana tukitaka kuchagua kwenye tunachagua kiongozi wa mama au nyakati zile za kifalme kulikuwa hakuna kura kwamba nyosheni mikono. Haikuwepo kitu cha namna hiyo. Kupiga kura ni kama vile wanavyofanya kwenye mpira kwamba timu gani ianzie goli hili na timu gani ianzie goli hili, halafu wanarusha shilingi. Si mnafahamu hiyo? Ikionekana wewe unachagua nini? Mwenge. Wewe unachagua nini? Nyerere. Halafu wanarusha ile shilingi. Kwa hiyo aliyepata anaenda upande alikuwa ameuchagua yeye. Sasa hiyo kwenye Agano la Kale walikuwa wanaita kupiga kura. Kwa hiyo walikuwa wanakete. Kwa hiyo kuna kura ilikuwa inapigwa upande wa Mungu na watu wa Mungu. Ukiacha Urimu na Thumimu, kwa kuna kupiga kura. Ilikuwa inatumika kwa mfano, Yoshua alitumia wakati wa kugawa nchi ya ahadi. Nani apewe eneo hili? Labda wanaligombania lina rutuba. Ilikuwa zinarushwa hizo kete. Alafu kete zinaamua nani anaenda upande fulani. Sasa matokeo yale kwa watu wa Mungu yalikuwa yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Haikuwa ni bahati. Ni kitu kinaongozwa na Mungu mwenyewe, kwamba kati ya hawa wawili nani ndio mwenye haki? Zinarushwa hizo kete. Matokeo yalikuwa yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Shetani akasema na mimi hiyo naiwezi. Na yeye upande wake pia kukawa kuna kupiga kura. Kwa na wao wakawa wanapiga kura. Ilikuwa inaitwa kupiga kura. Nisome hiyo Esther 3 mstari wa 7.
Esta sura ya 3 na mstari wa 7 inasema, basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakapiga puri, yaani kula, mbele yake Hamani, siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa Adari.
Asante, ishia tu hapo hapo. Hebu fikiria. Hamani alikuwa anatafuta kuwadhuru Israeli. Anatafuta wakati muwafaka wa kuwaangamiza. Wakawa wanapiga hizo kura, zinaletwa kete Januari anazirusha. Zimekataa. Sasa tusubiri Februari. Anazirusha, mwishoni akafika kwenye mwezi ambao ukakubali, akasema huo huo huo. Sasa wameangamia, wamekwisha. Kwa hiyo wapagani walikuwa hawafanyi hiyo, ilikuwa inaitwa kupiga kura. Sema amen. Sema tena amen. Ni kitu kile kile, lakini upande wa Mungu kinaongozwa na Roho Mtakatifu, upande wa shetani inaongozwa na mapepo. Na unaelewa shetani anaweza kukuingiza kwenye jambo ambalo ni baya sana. Sasa angalia, Hamani aliongozwa kwamba ndio ilikuwa sahihi kuwaangamiza Wayahudi, ikaishia kifo chake mwenyewe. Umeona? Kwa maana shetani hawezi kukuongoza kwenye jambo sahihi. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ehe. Sasa huku kwetu hatuna utaratibu wa namna hiyo. Huku kuna kitu kinaitwa kupiga ramli.
Kuna wanatumia shanga, wanatumia vioo vya kichawi, wanatumia maji, wanafika maji, chungu kina maji, wanafanya uganga uganga pale, mambo yanafanyika, wanapata uongozi. Wanapata uongozi. Lakini mara nyingi ni ramli zao zinakuwa ni chonganishi. Sasa wewe lazima utaamini kimeletwa kioo cha kichawi. Hebu nitafutie ni nani anayeniroga mimi? Ni nani? Sasa anasema, ngoja nikutafutie. Ten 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 ten, wanazunguka kule, wanainama, wanainuka, wanakwambia njoo muangalie huko. Unafika pale ni ndugu yako. Kwa sababu umemuona, utaondoka umevurugika vibaya sana. Ni fulani kweli. Kwani fulani ndio ananizuru. Kwa sababu umemuona pale. Sasa washirikina wanafanya mambo ya namna hiyo. Biblia inasema tusifanye mfano wa matendo hayo, kwa maana mtu anayefanya hivyo ni chukizo. Hebu sema chukizo. Rudia tena, sema chukizo. Ni chukizo mbele za Mungu. God does not like that. Hapendi kabisa mambo ya namna hiyo. Sema amen. Sema tena amen. Halafu tumeona pia kwa wala mtu atazamaye nyakati mbaya. Nyakati mbaya, hebu sema nyakati mbaya. Nyakati mbaya inaitwa siku hizi inaitwa horoscope. Elimu ya nyota. Hii elimu ya nyota sio mpya. Elimu ya nyota hasa walioibuni ni wale wachawi wa Babeli, ndio waanzilishi. Hapo ungemuuliza mtoto wa Sheikh Yahya au wasoma nyota wote, elimu ya nyota ilibuniwa Babeli. Unakumbuka kile Danieli aliwaokoa wachawi wote walikuwa kuangamia. Wale wote walikuwa ni wasoma nyota. Sasa elimu ya nyota iko hivi. Wengine ukiangalia unaweza ukadhania sio uchawi. Utadhania tu ni elimu, kama alivyokuwa anapenda kuongea Sheikh Yahya. Anasema hii ni elimu, huyu ni mtaalamu. Mimi nimesomea. Mimi nimesomea. Kwa na kwa kweli akianza kuongea utadhania ni mtaalamu. Iko hivi sasa, naomba unisikilize. Unaona kama ukiangalia juu usiku wakati wa giza, unazionaga nyota ziko kwenye makundi makundi, si ndio? Hayo makundi ya nyota, watu wa elimu ya nyota wanaamini yako 12. Hayo makundi nyota hayo yanaitwa kwa kizungu constellation, yani kundi moja la nyota. Na hayo makundi ya nyota huwa yanazunguka. Kuna makundi ambayo, kuna kundi ambalo linaonekana Januari, linapita, kuna kundi lingine linakuja Februari, linapita, inaenda hivyo mpaka mwisho wa mwaka. Kwa hiyo wanasema hivi, kundi nyota ambalo siku unazaliwa ndio lilikuwa linaangalia duniani, yani ulizaliwa chini ya hilo kundi la nyota, hilo kundi nyota ndilo linaloamua tabia yako. Umesikia? Hilo kundi nyota. Kwa mfano nikupe watu wachache, kwa mfano waliozaliwa mwezi wa 4, ambao wao wanasema ni jasiri, halafu wana uongozi, halafu wanaweza kusababisha mabadiliko na kauasi. Nyerere alizaliwa mwezi wa 4 na Tundu Lissu alizaliwa mwezi wa 4. Unasikia hiyo? Hiyo ni elimu ya nyota. Kwa hiyo wanasema kwamba nyota yako ndio inayoamua tabia yako. Umenielewa? Okay, tunakuja. Halafu wanasema mwezi, ule mwezi ndio unaoamua hisia zako. Kwa hiyo wanaangalia huu ni mwezi gani? Ni mwezi fulani. Kundi nyota bado liko angani ni kundi fulani. Halafu saa hii tuko kwenye mwezi mchanga au ni mwezi mkamilifu. Kwa hiyo wanakuja mwezi mchanga, maana yake hisia ziko ndogo.
Mwezi ule mkamilifu kule kuna hisia kali. Kama huyu mtu kundi lake nyota ni watu wenye hasira, halafu ni mwezi mkamilifu, halafu wewe unataka kufanya biashara naye, akwambia uwe makini. Maana yake utamkuta ana hasira kali. Hebu ahirisha ahirisha. Hebu ahirisha ahirisha. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Halafu wanasema sayari ndio zinaamua bahati yako na hatima yako. Kwa hiyo wanaangalia sayari ziko wapi, zinaelekeana vipi na nyota yako leo. Yaani kwa mfano nyota yako ile ya mwezi wa kwanza sasa hivi inaelekeanaje na sayari ya Jupiter au ya Mars au sayari nyingine. Halafu ndo wanajua kwamba sasa hivi uko kwenye hali gani. Kwa hiyo ukiwaambia kwamba mimi nataka kuolewa na Juma aliyezaliwa tarehe fulani ya mwezi fulani, na wewe wanajua tarehe zako, alafu wanaangalia sayari zenu kule juu zinavyotazamana, anakuambia usisubutu, hamna ndoa hapo, hapo hamna kitu hapo. Yaani wewe na Juma zitakuwa zinapigwa kila siku. Sasa naomba unisikilize. Ngoja nimalizie hiyo elimu ya nyota. Kuna elimu ya nyota ya Kiarabu sasa. Hiyo ni ya Wababeli. Hiyo ya Wababeli ndio imetawala duniani kwa wazungu, hata hapa Tanzania hapa. Ndio ukisikia natabiri mwaka kesho itakuwa hivi na hivi na hivi, ametumia hiyo elimu ya nyota. Inaingia ndani sana kuliko hivi nilivyoongea. Kuna elimu ya Waarabu ya nyota inaitwa Abjadi. Abjadi inatumia jina lako, hasa wanapenda la utotoni, na jina la mama yako. Haya. Hapo nakwambia, unataka kufanya biashara na nani? Au unataka kuolewa na nani? Au unataka kumuoa nani? Unasema fulani. Sasa okay. Sasa zile herufi, kila herufi moja kwenye Kiarabu ni namba. Kwa hiyo wanajumlisha namba zenu, namba za huyu na za huyu na za mama pale katikati. Anakuambia ise, jina lako wewe na la mama yako ni namba fulani. Jina la yule ni namba fulani. Namba fulani maana yake ni hii, na namba hii maana yake hii. Mmenielewa? Kwa hiyo mtu akienda kwenye abjadi, inawezekana uchumba ulikuwa umeenda vizuri, atapinduka siku hiyo. Watamwambia isi, yani namba zako wewe na za yule hamna kitu. Hapo hamna kitu. Unajua niweza kufuatia hii kwa sababu gani? Nilikutana na pasta mmoja. Huyo pasta ni nabii, lakini ni nabii anayetumia abjadi kuwatabiria watu hapa mjini. Umewahi kusikia mtu ameenda kwa mchungaji yuko na mke wake hapo wakaambiwa kwamba yani wewe na huyu baba hayakuwa mapenzi ya Mungu muoane? Sio kwamba alimsikia Roho Mtakatifu. Aliangalia hesabu za jina lake na za yule, akapiga mahesabu akasema Mungu hakuwakusudia nyie mfanye nini? Sasa anaongea mbele ya watu, Roho Mtakatifu anasema, na sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema hayakuwa mapenzi ya Mungu waoane na huyu. Watu wamefunga ndoa, wamezaa, wanaendelea zao vizuri, wanatoka hapo wamevurugwa vibaya. Nabii yoyote anayetumia abjadi ni wa kumwepuka vibaya sana. Kwa hiyo Biblia inasema kwa maana Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa wewe kufanya hayo. Sema amen. Sema tena amen. Kwa sababu gani? Kwa sababu abjadi kwa mfano wanapenda sana jina la utoto, kwa sababu wanataka kuunganishe na asili yako, wanataka kuunganishe na utu wako wa kale. Wewe ulikwisha kubadilika, wewe ni kiumbe kipya. Na Yohana katika kisiwa cha Patmo aliona katika umilele utapewa jiwe ambalo lilikuwa lina jina lako jipya. Unalo jina jipya. Sema amen. Hivi unaamini kabisa?